Mimi ni Abdallah Nasur Abdallah, ni mmoja katika wanaharakati na ni kiongozi wa dini. Ama kuhusu swala mtangazaji ulioniuliza kuhusu habari ya hili tukio la kupatikana haya maji ambayo yanasadikiwa kwamba yanatibu maradhi mengi, sisi bado kama ni viongozi wa dini hatujalikalia kitako. Tulikusudia kwamba wiki hii katikati tukutane ili tutazame nini tunaweza kufanya katika kujadili swala hili. Lakini tujue kwamba maji ni tiba, na kisayansi haya maji yamechimbuka chini ya ardhi, na mimi ninavyofahamu kwa mujibu wa elimu ya tiba, dawa nyingi zinatokana na madini zinazopatikana ardhini au kwenye miti na kwenye wanyama. Baadhi ya wakati baadhi ya dawa zinapatikana kutoka kwenye wanyama. Sasa kupatikana haya maji ya madhali yametoka kwenye chini kwenye ardhi, basi yanakuwa yamebeba madini tofauti tofauti. Tunaweza tukasema kisayansi ni hivyo, lakini pia kiroho Mwenyezi Mungu aweza kutoa kitu kama hicho kikanufaisha watu kwa ajili ya kuwaponya maradhi, ingawa matumizi yake ni makubwa. Si kwamba papo papo nusu gilasi mtu atapona au gilasi moja, kwa sababu hata Uislamu unatuhimiza kunywa maji kwa wingi, afya inatuhimiza kunywa maji kwa wingi ili tuweze, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kwa yeye kaumba kila kitu kutokana na maji, kakipa uhai. Kwa hivyo maji ni uhai wa mwanadamu. Kwa hivyo sina la kusema zaidi kwamba je, fatwa iko vipi? Je, ni kweli haya maji yanatibu au vipi? Watu ushahidi wao wameonyesha, na watu wanapotoa ushahidi basi bila shaka ni kweli yanatibu. Lakini sisi kama sisi bado hatujakaa kitako tukatazama nini cha kuwaeleza wananchi kwa kuhusu maji haya. Asante sana.
Ninaitwa Robert Migua Ndalami, mwenyekiti wa halmashauri ya Walei, parokia Mtakatifu Francis Xavier, wilaya ya Chake. Swala la maji kunywa ukapona si swala geni na wala si vibaya, maana tunaamini kwenye imani ya kidini kwamba imani yako ndiyo itakayokuponya. Lakini tukija katika reference sasa, Mwenyezi Mungu hajatuelekeza kwamba maji haya yanaponya au yanaponya. Bado haijatolewa rasmi hiyo, lakini maji yanaponya tangu zamani. Turudi nyuma kidogo, tangu uhai wa Yesu Kristo. Sawa, kuna watu wenye ukoma walikuwa wanaenda kutaka kuombewa. Alikuwa anaambia tu nenda kajichovye kwenye mto Jordan mara 7, sawa, utatakasika. Na kweli walipoenda wakijichovya mara 7 walikuwa wanapona ukoma. Kwa hiyo imani ndiyo inayoponyesha. Maji kama hayo tunayo hata makanisani, tunayaombea, tunayabariki, tunayatumia na yanakuwa ponya nzuri tu. Hata kama ulikuwa una maradhi madogo madogo haya unapona. Ukichukua maji kwenye drop yaliyobarikiwa, hata mtoto kama alikuwa ana unyafu unyafu hivi hakui vyema, ukamuogeshea, basi unaona hali yake, unamuogesha na mwingine anakunywa, hali yake inabadilika, anakuwa na asiha nzuri kabisa, anaendelea vizuri. Kwa hiyo hata haya maji sawa, wakiwachukua wanayaombea kwanza. Kwa hiyo ni maji kama maji ya kawaida ambayo anaweza akayaombea mtu yoyote. Kwa bila kuyaombea hayafanyi kazi. Si kwamba kama ugali hivi. Ugali hata ukauombea usiuombee, ukiula utashiba. Au wali ukiula ukauombea usiuombee, usipige bismillah, usisali kama sisi wa Kristo, utashiba tu. Hayo sio hivyo. Lazima uyaombee na unuie maradhi yako ili kuondoka. Ni imani, imani inakuponya. Kwa hiyo hakuna geni sana la kushangaza. Mtu ambaye anajiona si hajiamini vyema anaweza akatumia, lakini tukumbuke kwamba maji kuyasomea yanabarikika. Kitu ambacho kinatukwamisha sasa dua zetu zisiende kwa Mwenyezi Mungu, tunayasomea maji sawa. Si anayasomea maji si muadilifu. Sasa kama si muadilifu, dua haiwezi ikatabakaliwa na Mwenyezi Mungu au haiwezi ikapokelewa. Kwa hiyo ndio shida kubwa inayotusumbua hivi sasa. Lakini tu ukinunua maji yako ya drop kama kubwa ile, unatia kidonge kidogo cha chumvi, halafu ukayasomea kama wanaofanya Waislamu wakasomea, sisi tunayabariki, basi yanakuwa ni maji dawa kabisa, yanatibu maradhi ya.